Ni wazi kwamba mwalimu ana imani kubwa sana na huyu mchezaji. Of course maneno ni mengi kwa sababu ya takwimu zake za kufunga, kwa sababu ambacho kiko kinazungumzwa ni kwamba Simba imeongeza striker mpya, kwa sababu taarifa za Fred Michael Koublan kuondoka Simba tayari ziko confirmed kwamba Fred Michael Koublan msimu ujao anakwenda Ismailia kwa mkopo, lakini pia kuna option ya kununua moja kwa moja.
Okay.
Replacement yake ni Leonel Ateba. Sasa inapotajwa kwamba replacement yake ni Leonel Ateba, alafu mechi 14 mwanaume ameingia wavuni mara moja, inazua mashaka na mijadala, lakini tunaangalia kitu kingine ambacho Leonel Ateba anaweza kuleta kwenye timu, si ndio?
Yanaleta
Kwamba ni mzuri pia kwenye kutengeneza nafasi. Ndio maana unaweza kuona assist 9 plus.
Wilson, kabla hujaenda mbele zaidi, Kibu Dennis kafunga goli moja msimu uliopita.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni, kama tujaenda kwenye assist.
Assist ngapi?
Wewe ulikuwa ni mtu ambaye unasema Kibu hafai kwenye safu ya ushambuliaji.
Si nimekunyonga juu kwa juu. Yeah.
Anakuja Ateba na goli moja alipotoka.
No.
Mbona unamsifia?
Twaib. Nashukuru kwa swali zuri. Mchezaji anayecheza sehemu ya mbele, iwe ni winga au ni forward, si ndio? Unapaswa kuwa vitu viwili tu. Ama unafunga bao au unasaidia bao kufungwa. Si ndio? Sasa Kibu Dennis kwenye hizo namba kote alikuwa hovyo.
Goli moja, assist ngapi?
Goli moja nafikiri msimu uliopita alikuwa na assist
Hazijafika 5.
5 hazijafika.
Alikuwa tatu kama sio tatu nne.
3 4. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwenye nyakati zote, sawa, kwenye kile ambacho unakitegemea kwa mtu ambaye anacheza sehemu ya mbele, output ya Kibu Dennis, he was poor.
Labda nikupe namba nyingine za Ateba, Wilson.
Si ndio? Naam.
2019 na 20 kuna klabu aliichezea inaitwa AS Fortuna Dimfo. Hii alicheza michezo 28. Alifunga mabao 13 na assist 7. Involvement ya goli 20 kwenye michezo 28.
Naam.
Coton Sports wakamsajili 2021-22. Pale hakuwa anacheza muda mrefu, alikutana na striker. Na hapa ndipo alipoanza kumbadilisha nafasi kwa sababu yeye mpira wake ameanza akiwa winga. Kwa hiyo wakampeleka kwenye klabu ya PWD Bamenda 2022-23. Hapa alifunga mabao 9 na assist 7 kwenye michezo 23, involvement ya goli 16. Ndo akaenda Dynamo Douala ya huko huko Cameroon. Huko naye alifunga magoli 9 na assist 6 kwenye michezo 28.
Unaona?
Involvement ya goli 15. Kwenda USM Alger ameenda mwezi Januari, ambapo kwenye ligi yao kule amecheza michezo 12 yeye kwa maana ya mzunguko, lakini dakika ni chache.
Ligi ya ngapi hiyo?
Amefunga bao hili moja. Kwenye Algerian Cup amefunga magoli 2 na assist 2. Na mawili amefunga kwenye mechi moja ambayo timu yake ishinda 8 bila juzi kati. Kwenye kombe la klabu bingwa Afrika alicheza timu ya USM Alger.
CAF Champions League.
Yes, I mean CAF Champions League ikafika hatua ya mtoano. Yeye alicheza michezo 7, alitoa assist 4 na kufunga goli.
Yes.
Kwa hiyo hizi assist 4, chukua zile 2 za kombe la Algerian Cup zinakuwa 6, na kwenye ligi yake ametoa assist 2 zinakuwa 8.
Sawa.